Wazihamu alayhi shadid, na watu wamemzunguka wengi, sio kidogo. Fasala anhu, akauliza Mtume swalla sallam, hapo pana nini huyo mtu ukafanya nini? Faqalu saimun ajhadahu al-atashu, fadhakara alhadith, wakasema huyu saim ajhadahu al-atashu, ay at'abahu al-atash, ay atisha kathiran fa asbaha mut'aban, amepatwa na kiu kubwa na amekuwa taabani sana, taabani. Kwa hiyo Mtume swalla salam akasema laisa min albirri asiyamu safar, kufunga kwenye safari kwa mazingira kama hayo, kuwa mtu wewe una huwezi kustahamili, hali ya hewa hairuhusu, sio katika wema. Na kweli wafikiria mazingira huko, chukua juzi na jana tu, hali ya hewa iko vipi? Yaani kijua kama kile, majasho yanakutoka kisawasawa, alafu chukulia wewe umo katika safari, unatembea kwenye mguu, kwenye mabasi, kwenye nini, alafu wewe manake ile hali da. Sasa hapa kufunga wema uko wapi Sheikh? Umekuwa unajitia adhabu juu ya adhabu, maanake unapata kiu iliyokuwa iko nje ya uwezo wako mwanadamu. Mwenyezi Mungu amekupa ruhusa, ichukue, fanyia kazi. Qala Ibn al-Arabi fi tafsiri, Ibn al-Arabi anasema katika tafsiri Ahkam al-Quran, anasema waqad uziya ila qaumin inna in safara fi Ramadan qadah samahu au aftara. Imepokewa kutoka kwa, imenasibishwa kwa watu fulani, akisafiri mtu katika mwezi wa Ramadhan qadahu, basi alipe siyamuhu au aftarahu, samahu au aftarahu. Ipo waliosema kuwa mtu akifunga kwenye safari, insafara fi Ramadhan, anatakiwa alipe samahu au aftara, ikiwa amefunga au amekula. Wa hadha la yaqulu bihi illa duafa al-aajim. Wako waliotoa kauli hii ambayo kauli kwa kweli ikitizamwa kama ya maajabu, kuwa wewe kwenye Ramadhani ukifunga ukila wewe ulipe, sawa. Wakasema hii, watasema watu waliokuwa dhaifu wa lugha, al-aajim, wasiojua lugha ya Kiarabu. Fa inna jazalat alqawl wa quwwat alfasaha taqtadi taqdir fa aftara, sawa. Ile faman kana minkum maridan au ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar, anasema lugha iko wazi hapa, ufasaha wa lugha ya Kiarabu na uzito wake na upana wake na jinsi ilivyokuwa lugha inasema maneno machache lakini inabeba maneno mengi sana ndani yake. Hakuna maana hiyo hapa, lazima kuwa aliyekuwa ni mgonjwa au ni msafiri akala kwa sababu moja ya hizi sababu, ikawa ndio sababu akala mchana wa Ramadhani, basi huyo ndio anatakiwa afanye nini? Aje alipe, si vinginevyo. Waqad bayyana dhalika fi sharhi as-sahihi wa ghairihi, na tumebainisha huko tulipokuwa tukichambua. Alhukmu alkhamis, hukumu ya tano, hali siyamu afdal am al-iftar? Sawa, tushatambua kuwa hukumu ya kula, je, ni ruhusa au kufunga ni ruhusa katika safari na ugonjwa, na hasa hasa kwenye safari, au ni azima. Sasa suala jingine linaulizwa, nini hali ni ipi bora katika hizi mbili, akiwa safarini mtu kwenye mwezi wa Ramadhani? Hali siyamu afdal am al-iftaru afdal? Ma huwa al-afdal? Sawa, katika hizi mbili ipi iliyokuwa bora? Waqad ikhtalafa al-fuqaha al-qailuna bi anna al-iftara rukhsa fi ayyihima afdal, waliosema kuwa ni rukhsa nayo ni kauli ya jamhur, lakini walikhtalifiana ipi bora. Malik ila anna siyama afdal liman qawiya alayhi. Imam Abi Hanifa, Imam Shafi'i na Imam Malik wamesema ikiwa ni mtu mashallah yuko vizuri, mzoefu wa kufunga funga sunna, sawa, na anajimudu na safari anaiweza, wala haimsumbui. Haya ni mazoea, tumefahamiana eh? Kuna watu wanajipa mazoea hata kwenye maisha ya kawaida.
Unamkuta mtu anafunga, tena anafunga anafanya kazi zake kikamilifu. Sasa kama mtu yuko imara kiasi hicho, basi wanasema kwake kufunga ndio bora, kwa sababu itakuwa ile dhima ameshafanya nini, ameshaiondoa. Sawa eh? Wa man lam yaqwa ala siyami kana alfitr lahu afdal. Lakini ikiwa mtu bwana yeye akiwa safarini, yeye nguvu zote zinampopotoka, sawa eh? Anasumbuka bwana, kwa uchache lazima apate maji njiani, akazie kazie kidogo njaa yake, sawa eh? Kwa hiyo huyo itakuwa ni bora kula na sio kufunga. Ama al-awwal, ama ile ya mwanzo, kauli ya mwanzo, wa antasumu khairul lakum, wamechukua kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu, ikiwa uvota kavyokuwa kufunga bora. Ama kauli ya pili wamechukua kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kuwa yeye anakutakieni wepesi na sio uzito, sawa eh? Sasa na kwa huyu aliyekuwa funga inamsumbua, wepesi kwake upi? Kula, sio kufunga. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anataka hilo hilo ndio jepesi kwake. Famana dhalika anna alhukma yaduru maa alqudra, sawa eh? Hukumu inaenda kwa mujibu wa uwezo wa mtu. Wadhaba Ahmad rahimahullah ila anna alfitra afdal akhdhan birrukhsa. Imam Ahmad bin Hanbal yeye akasema kula ni bora kwa sababu umechukua ruhusa. Fa inna Allah ta'ala yuhibbu an tuta rukhasa kama yuhibbu an tuta azaimu. Mwenyezi Mungu anapenda vitu hivyo, akikupa ule wepesi uchukue. Wadhaba Umar bin Abdul Aziz radiyallahu anhu ila anna afdalahuma aisarahuma ala almar, yeye akasema iliyokuwa bora ni ile nyepesi kwa muhusika. Ipi nyepesi? Kwa maana ya kuwa si lazima ili suala la kuwa anaiweza au haiwezi. Yeye kasema ipi nyepesi? Huyu aliyesema anaiweza funga, lakini wepesi kwake ni upi? Ikiwa ni kila itakuwa wepesi zaidi, basi huo wepesi ndio utakiwa, hata kama anaiweza. Sisi tumefahamiana eh? Na wakati wengine kwenye vitabu vya fiqh wanakuwa wanazungumza vitu vya ziada, kuwa mtu ikimjia bwana, mimi nikipewa ruhusa madamu ninaweza bwana, mimi nifunge bwana, itakuwa haifai. Akihisi ile kama uharamu uharamu, sawa eh? Basi anaambiwa bora ale, ili avunje ile itikadi ya uharamu, ili awe bado ana itikadi ya kuwa hii ni ruhusa, mtu anaweza kuichukua. At-tarjih wama dhaba ilayhi al-jumhur huwa al-arjah liquwwati adillatihim, wallahu ta'ala a'lam. Anasema yeye Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni kuwa bwana, kauli ya jamhuri kwa hapa anaiona kuwa yeye imepatia zaidi. Taban tunamuona shekhe kuwa anakwenda kwenye kauli tofauti, wakati mwingine anachukua kauli ya jumhur, wakati mwingine anachukua kauli ya mmoja katika hao, sawa. Kama tulivyoona kule nyuma, kachukua kauli ya Abi Hanifa akawaacha wale wengine wote, akasema inavyoonekana hii ina nguvu zaidi, sawa. Na mtu anaposoma machambuzi ya wanazuoni na anaporejea kwenye hoja zao, istidlalati zao, ujengaji wa zile hoja, dalili walizozitumia, ndio anavunja zile taasub zile, sawa. Zile taasub za kung'ang'ania madhehebu ndio zinapovunjika hapo. Kwa hiyo ukisoma akwali za wanazuoni katika tafsiri tofauti, hoja walizojenga, ukasoma na usuli fiqhi na machambuzi mambo mengi sana ndani yake, basi zile taasub zinakuondoka na ile heshima ya kuheshimu wengine ndio inapatikana, kwa sababu unajua kuwa watu wana hoja na wana mashiko walioshika. Lakini kuna watu tayari hata ukimpa hoja atatafuta hoja zozote zile, ziwe ndizo ziwe sizo, alimradi lako yeye asilifate tu.
kwa sababu lake anaona ndio bora. Alhukmu sadis, hal yajibu qada'u as-siyam mutatabi'an? Sasa kama mtu anadaiwa funga siku 3, 4, 5, 6, je, akizilipa alipe kwa mkupuo kama zinavyofungwa, hata kama alikula kwa siku tofauti? Sawa eh? Alivyoanza Ramadhani akaumwa siku 2 3 hakufunga za mwanzo mwanzo, na 10 baada ya siku 20 kufunga Ramadhani, 10 la mwisho akaumwa tena siku 4. Sasa je, akilipa alipe zote 6 kwa mkupuo, au inajuzu kuamua leo kesho apumzike kutwa, au Jumatatu na Alhamis atakuwa anafunga lakini kwa nia ya kulipa Ramadhani, au ni vipi? Dhahaba Ali wa Ibn Umar wa Sha'bi ila anna man aftara li'udhrin kamaradin au safarin qadahu mutatabi'a. Wanazuoni hao, inawezekana Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha wa Ibn Umar radiyallahu anhuma, wao wamesema kuwa atakayekula liudhrin, kwa sababu ya udhur wa kisheria, kamaradhin au safar, maradhi au safari, qadahu mutatabian, anatakiwa alipe kwa mfululizo. Wa hujjatu man alqada nadhiru alada, na hoja yao kuwa kulipa ni sawa sana utekelezaji, sawa. Falamma kana alada mutatabian fakadhalika alqada, ilivyokuwa funga Ramadhani inafungwa kwa mtawalio, na hii inatakiwa hivyo hivyo, madamu huna sababu usikate kate, sawa eh? Na hoja nyingine ni kuwa ndio ajdar inayostahiki zaidi katika raf'i dhimmati linsan au asra fi raf'i dhimmati linsan, ni nyepesi na ni ya haraka katika kuondosha dhima. Huyu anadaiwa siku 4, akizifunga kwa mfululizo siku 4, basi ile dhima inaondoka kwa muda mdogo tu, ishamaliza kwa zile siku husika tu basi. Lakini ukijitia uwivu ukafunga leo ukaacha siku 3 4 5 wiki ukafunga, mimi nitafunga Alhamis Alhamis tu, hizo siku 4 6 unazodaiwa inawezekana ukakaa mwezi mzima au zaidi ndio unazilipa. Huo uvivu. Wadhaba aljumhur ila anna alqada yajuzu fihi kaifa ma kana mutafarriqan au mutafarraqan au mutafarriqan au mutatabi'an. Wamesema kuwa jumhuri ya wanazuoni kuwa kulipa atalipa mtu atakavyoweza, kitu muhimu alipe tu, hapajashartishwa, ijapokuwa ni uzuri vile, lakini wao wanasema hapajashartishwa hilo. Wa hujjatum faiddatun min ayamin ukhra, alipe kwenye siku zozote zile. Falaya lam tashtarit illa siyam ayyam biqadri alayam allati yaftaraha, aya zimesema alipe kwa kiwango cha siku ambazo amekula, basi haijasema zaidi ya hapo. Kile kiwango anachodaiwa ndio ameambiwa alipe, haijaambiwa zaidi, haijashartisha hivyo aya. Walaysa fiha ma yadullu ala tatabu'i, kwa hiyo hapana karina zozote zilizoonyesha kuwa lazima azifuatilize. Fahiya nakira fi siyaqi lithbat faiddatun min ayamin ukhar, alipe min ayamin ukhar, katika siku nyinginezo zozote alipe kwa kile kiwango basi. Na hii ni haija nakira katika siyaqi lithbat. Fa ayu yawmin samahu qadaan ajzaahu, siku yote atakayolipa madamu analipa itamfalia. Wakajenga hoja nyingine, wastadallu bima rawa au ruya an Abi Ubaida bin Jarrah annahu qala inna Allaha lam yurakhis lakum fi fitrihi wa huwa yuridu an yashuqqa alaykum fi qada'ihi.
Mwenyezi Mungu hajakupeni wepesi katika kula mchana wa Ramadhani kwa mgonjwa wa msafiri, ili baadaye aje ampe uzito katika kulipa. In shi'ta fawasil wa in shi'ta fafarriq, wewe funga ule wepesi wako kama ulivyopewa wepesi na ruhusa ya kula kwenye Ramadhani yenyewe, basi hizi siku za kawaida katika kulipa, lipa wepesi wako, sawa eh? Na hiyo kufuatiliza wakati mwingine ndio wepesi kwa watu, sawa eh? Unakuta mtu anakwambia sawa, na mimi kuzilipa moja moja, mimi nitakizifunga zifunge kwa mara moja, mimi naona hivi ndio wepesi kwangu. Na ni kweli ile nafsi inazoea na inaondosha ile dhima mara moja. At-tarjih warajih ma dhaba liljumhur liwuduhi adillatihim wallahu a'lam. Na hapa kaendea kuipa nguvu kauli ya jumhur kwa sababu anasema dalili zao ziko wazi zaidi, wallahu a'lam. Alhukmu as-sabi', hukmu ya saba, au tusimame hapo. Mal muradu min qawli ta'ala wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun. Yara ba'd ulama, nini maana hichi kipande cha aya wa 'ala alladhina, na kwa wale ambao wanaweza basi watoe fidia. Yara ba'd ulama anna siyama kana qad shuri'a ibtida'an 'ala at-takhyir. Kuna wanazuoni wengine kwa mujibu wa kipande hichi cha aya wakasema funga ya Ramadhani hapo mwanzo, mwaka wa mwanzo kufaradhishwa, walikuwa watu wamepewa khiari, sawa eh? Hata yule anayeweza, lakini watu ndio hawajazoea. Hata anayeweza amepewa khiari. Fakana man shaa sam, alikuwa anayetaka anafunga, wa man shaa aftar, anayetaka kula na kula, waftada, lakini atatoa fidia. Yut'imu an kulli yawmin miskinan, kila siku atalisha maskini mmoja. Thumma nusikha dhalika, ikisha kafutwa hiyo hukumu. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Sawa. Wa hadha ra'yu al-aktharina, na hii ndio rai za wengi ya wengi. Wastadallu lima rawa al-Bukhari wa Muslim wa an Salama ibn al-Akwa. Rai hii imejengewa hoja kwa hadithi ya Salama ibn al-Akwa ambayo iko katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, annahu qala lamma nazalat hadhihi al-aya wa ala alladhina yutiqunahu kana man sha'a minna sama wa man sha'a aftara wa yaftadi hatta nazalat al-aya. Hadithi nasema hivi, iliposhuka hii aya ilikuwa anayetaka kula anakula, anayetaka kufunga anafunga, anayekula anatoa fidia, mpaka ikashuka aya iliyokuja baada yake, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Wa hadha marwiyun an Ibn Mas'ud wa Muadh wa Ibn Umar wa ghairihim. Na hii hadithi imepokewa kutoka pia kwa masahaba Ibn Mas'ud, Muadh, Ibn Umar radiyallahu anhum ajma'in. Wa yara akharuna anna al-aya ghair mansukha, wengine wanaona hii aya haikufutwa, wa annaha nazalat fi ash-shaykh al-kabir wal mar'ati al-ajuz. Hii aya inawahusu watu maalum. Wa ala alladhina yutiqunahu ina tafsiri yake, sawa eh? Wa ala shuyukh al-kabir au al-kibaru fi sin, wale watu wazima ambao wana umri mkubwa, alladhina yashuqqu alaihim as-siyam ay yutiqunahu bimashaqqa, wanaiweza lakini kwa tabu na shida, sawa eh? Basi hao wamekhiarishwa wachague watakachoweza kufanya. Walmar'atu alajuz walmaridhu alladhi yujhiduhu as-sawm, ambayo funga inawapa tabu. Wa hadha marwi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala Ibn Abbas rukhisa lishaykh alkabir an yuftira wa yut'ima an kulli yawm miskinan wala qadaa alayhi. Mtu mzima hawezi tena kufunga, kapewa ruhusa hiyo. Warawa al-Bukhari an Ata annahu sami'a Ibn Abbas, imepokewa Imam al-Bukhari amepokea kutoka kwa Ata kwamba amemsikia Ibn Abbas radiyallahu anhum ajma'in yaqra'u ala alladhina yutiquna fidyatun ta'amu miskin. Qala Ibn Abbas Laysat bimansukha, hiya lisheikh alkabir. Hii hadithi, hii aya, kipande cha aya hakijafutwa hichi. Hii inamuhusu mtu mzima, walmar'atu alkabira, na mwanamke kizee, la yastati'ani an yasuma fayut'imani makana kulli yawmin miskina, wao watakuwa wanalisha. Wa ala hadha takunu alaya ghair mansukha, kwa maana hiyo hii aya haijafutwa. Wa yakunu maana qawluhu ta'ala wa ala alladhina yutiquna, ay wa ala alladhina yaqdiruna ala sawm, na wale wanaoweza kufunga maa shiddati wal mashaqqa, lakini wanafunga kwa shida na tabu. Wa yuayidu qira'at yutawiqunahu, na hata ile qiraa ya yutawiqunahu baada ya yatuqunahu, ay yukallifunahu maa almashaqqa. Kwa hiyo ile riwaya imezidi kuipa hoja. Kiufupi, shekhe anaunga mkono kauli hiyo inayosema kuwa hii si mansukha. Tumefahamiana eh? Naam. Wallahu a'lam wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kuna swali?
Shekhe, hapa kuna watu wazima hawajui kufunga, wanatakiwa ile fidia.
Naam.
Je, mtu mzima lakini sio makamu wa miaka mingi, lakini kafa na mwezi mtukufu Ramadhani, je, huyo atatoa fidia au ndo kushakuja pale?
Hebu uliza tena swala.
Huyu ni mtu mzima lakini ni makamu tu miaka 30 au 40, lakini ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani Mwenyezi Mungu akamhitaji na akafa. Je, huyu kwa Ramadhani zibakia atoe fidia?
Siku zilizobakia,
Kwa sababu Ramadhani kuanza.
yani mfano kafa mwezi 20 Ramadhani, huku mwanzo alifunga kote,
Huko mwanzo alifunga zile zilizobakia zile.
Hazibakia na utamsalia pia. Mtu aliyekufa ndio kishakufa hadi shekhe. Aliyekufa kwa kitu cha mbele si wajibu kwake yeye tena. Yeye wajibu kama huku nyuma alikuwa kuna siku hajafunga, lakini ukisema kama zote alifunga, kwa hiyo huyu hakuna wajibu kule kwake. Naam, salam.
Safari inakuwa kama siku ngapi? Kula njiani safari inakuwa ni siku ngapi?
Kwa muda wote wa safari atakaokuwa safarini.
Kama siku moja au siku moja.
Sasa hapa wanazuoni wamechukulia masafa. Haya masafa ndio wanaozingatia, na kwa sasa hivi wanataja masafa. Kinyume cha hivyo, hofu itakuja kuwa hata hicho kitu safari kitakuwa hakiko tena. Kwa hiyo wanachozingatia hapo wanazuoni ni masafa. Sawa eh? Kwa hiyo ikiwa wewe mfano unakwenda mikoani na mkoa unaokwenda haupungui kilomita hizo, sawa eh? Kwa hiyo tayari umeshaingia kwenye safari. Sawa eh? Sasa ziko kauli nyingine zilizosema kiwango kidogo chini ya hapo, ambazo inawezekana ikawa ni safari pia. Yaani mfano kutoka hapa mpaka Dar es Salaam hazifiki kilomita 85. Sio, umenifahamu eh? Hapa mpaka Dar es Salaam hazifiki kilomita 85. Ni maili 25, si maili 20 na ngapi si.
Kama unapenda
Na Pemba imezidi kidogo tu. Yaani imezidi kama maili 4, si maili ngapi? Kidogo tu kilichozidi. Si umenifahamu eh? Lakini zote zinahesabika ni safari. Kwa sababu kinachozingatiwa pale pia miongoni mwa vitu vinavyozingatiwa ni mashaka yanayopatikana ndani yake. Ijapokuwa imetajwa safar, sawa eh? Lakini safar ni ishara au ni ya ile shida inayoipata mtu. Sijui tufahamiana. Na kuwa maeneo yale yanayokwenda mtu yuko mbali na watu wake na ameshatoka katika maeneo ya watu wake. Ijapokuwa masafa anaona kama ni madogo, hajafikia kilomita zile. Na pia yako kwenye masafa ya wanazuoni. Umenifahamu eh?
Mtu aliyekufa kama ameanza ya funga, inatakiwa alipie au
Mtu aliye
kama mwezi Ramadhani miongoni mwa baadhi ya kuzuia kufunga, kuarabia kwamba akipoa anakuja kufunga.
ndio alipiwe. Hapo tena wanakhtalifiana na zuoni, pengine labda tutaizungumza huko mbele. Je, afungiwe au atolewe fidia? Naam.
Sawa, inna safara fi Ramadhan qada'uha siyamuhu au aftar
Samahu, so siyamahu, samahu au aftara.
sama.
Hiyo ni kauli nyingine waliosema wanazuoni, ambayo ameivunja Sheikh, amesema haina nguvu. Yani iko kauli inayosema madamu amesafiri yeye atalipa tu, yani kitendo kile cha kuwa yeye amesafiri kishatosha kuwa yeye aje alipe tu baadaye. Ushalifahamu wewe ukifunga au kila wewe utakuja kulipa tu, ndio hiyo alokusudia, lakini ni kauli iliyokuwa haina nguvu.
Kwa hivyo ilivunjwa hii ni ile kauli inasema kwamba hakuna hiari, ikiwa atakuwa hali inakuruhusu na ukaweza kufunga uendelee.
Umenifahamu? Hiyo ndio iliyovunjwa hasa. Zile nyingine zipo, sio kwa hazipo, isipokuwa ipo kauli rajih, kauli yenye nguvu zaidi. Umenifahamu? Yani hiyo kauli ikajaribu kuivunja kwa bwana, hiyo haisemi ila aliyekuwa jahil au muanid, tuseme. Umenifahamu? Yani kauli yeye alimeonyesha kuwa inaenda kinyume na tafsiri ya lugha ya aya, na akasema haina mashiko, na anayekataa tafsiri sahihi ya lugha huyo atakuwa ni jahil. Na sisi tukaongezea tukasema au muanid au jahid, inawezekana akawa mkorofi tu, ataki tu. Naam, sawa, atakapokuja kupata wepesi ndio atafanya. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Inatokezea hayo kwa mwanamke. Kwanza mwanamke kwa sababu ya kunyonyesha, na hasa katika masuala ya kiafya, kama atafunga mfululizo, basi vile vile atamdhikisha yule mtoto, sio? Umenifahamu? Kwa hiyo mfano mtu katika alipokuwa na mimba labda mwezi wa 8 ndio imekuja ile funga ya Ramadhani mfano, sasa yeye hawezi kufunga, sio? Umenifahamu? Na baada ya kumaliza tu ile Ramadhani, yeye kishakuwa kwenye mwezi wa 9. Baada ya hapo akajifungua, na baada ya kujifungua hali yake haikuwa nzuri ya afya bado, pamepita miezi miwili au siku 40 kwa uchache, yuko kwenye nifasi, sawa eh? Baada ya kumaliza hapo kutoka kwenye nifasi, amerejea kwa mumewe na hajakaa mwezi, mara mimba nyingine hiyo, na yeye mimba zikianza tu anaanza kutapika na hivi na vile. Sasa afanye nini? Ndio hana la kufanya, asubiri tu. Ikivuta mimba ikapea kidogo, akafikia miezi 5 6, kama ana uwezo wa kufunga kidogo kidogo, leo kafunga afu kaacha, leo kishukuru kafunga, basi itakuwa uzuri kama ataweza, sawa eh? Na ajisaidie, kwa sababu wakati mwingine inawezekana ukijibadilishia zile program za kula tu, basi inamsaidia kwa mtu mjamzito, sawa eh? Yaani kuna watu wengine, mimi sijazoea kula alfajiri. Hujazoea nini shekhe? Wewe ni mgonjwa, na kwanza ni sunna kula daku, sawa eh? Kwa hiyo unatakiwa wewe kama ni mume umshikilie, umwandalie ikiwezekana, sawa eh? Tafutie maziwa, tafutie tende, tafutie vitu vizuri. Si lazima tena pale ukasonge ugali, ukatafute pilau, ukatafute vile vitu vitakavyokuwa vinatia nguvu kwenye mwili ndio vikapatikana wakati kama huu, sawa eh? Kwa hiyo mtu akila ile saa 10 mfano alfajiri, akaamka pakaandaliwa akala, hata haijafika saa 11 kasorobo Yeye kishamaliza kisha kunywa maji kila kitu, anasubiria saa 11 kamili kwa ajili ya adhana ya alfajiri ili aswali. Sasa hapo hata akimaliza akisoma Qurani kidogo akavuta nyuradi likachomoza jua, alafu akapumzika. Hata akishtuka ile saa 3 mfano asubuhi, aseme sasa ndio aanze kutafuta masuala maandalizi ya chai ya nini kwa ajili ya mumewe na watu na watoto, basi yeye atakuwa hajihisi njaa. Sijui umenifahamu eh? Atakuwa hajihisi njaa kwa sababu amekula saa 11 kasorobo amemaliza kula. Tumefahamiana eh? No. Ina hikma yake kubwa kwa watu waliokuwa wagonjwa kama hao wanaohitaji nguvu, sio ugonjwa wa maradhi, ugonjwa wa ujauzito mfano, na kwa watu ambao waliokuwa wana kazi nzito nzito za kubeba vitu vizito, sawa eh? Ni kazi zao juani na kubeba mizigo na hivi, atakiwa mtu ale uzuri aweze kufanya kazi zake, isiwe funga ndio sababu ya kukuzuia wewe kufanya ibada ya kutafuta riziki ya halali. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana zidna ilma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir li mashayikhina wa man 'allamana ta'allama minna waghfir li abaina wa ajdadina wa ummahatina wa dhawil huquq alayna man awsana bid-du'a wa man zalamnahu wa asana ilayhi wa hatar bi shafaqati qulubina. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansurhum nasran mu'azzaran ya rabbal alamin. Allahumma ayyidhum bita'yidik wahfazhum bihifdhik war'ahum biri'ayatika ya rabbal alamin. Allahumma zalzil al-ardh, Allahumma zalzil al-ardh tahta aqdam al-yahud الغاصبين الحاقدين أعدائك أعداء الدين بعزتك يا عزيز يا رحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.